Hiyo wananchi wamehamasika, wamelima sana alizeti na alizeti imekubali, kwa hiyo tutavuna sana. Na ambacho sisi kama serikali sasa tunafanya ni kuweka miundombinu mizuri. Tumeanza kuwahamasisha wananchi, kwa mfano vijana wajiunge kwenye vikundi. Halmashauri itawapa mikopo ili tuwe na viwanda vidogo vidogo vya kukamua alizeti. Kwa mfano halmashauri ya Nzega vijijini tayari imewaambia vijana kwamba wajiunge, hata vijana wangapi, yani wasizidi 10, wanaweza wakakopeshwa kiasi kikubwa cha pesa kama milioni 50. Milioni 50 unaweza ukafungua kiwanda angalau kidogo cha kukamua alizeti. Kwa hiyo tunachoweka sasa ni kuweka mazingira ya viwanda vidogo vidogo ambavyo vijana watajishughulisha navyo kuhakikisha kwamba tunakamua hii alizeti ambayo tunalima. Na nafikiri mwaka huu unaokuja tutalima kwa kiwango kikubwa sana cha alizeti. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaweka mazingira, na hapa mjini pia nimeshaanza kuongea na mheshimiwa mbunge ambaye ni mheshimiwa waziri wa kilimo. Tutaweka kiwanda kikubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kiwanda kikubwa cha kukamua alizeti ambapo tutakuwa na mafuta mengi sana. Tunaweza kuuza hapa Tabora, Nzega Tabora, lakini na mikoa mingine, kwa sababu wananchi wameshaelewa umuhimu wa zao la alizeti. Na tunayo fursa, tunao wakala wa mbegu ASA wanazalishia hapa hapa kwetu Nzega. Kwa hiyo tunazo mbegu bora za alizeti zile ambazo kubwa kubwa kabisa, yani ua lake linakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni mbegu nzuri na wananchi wameitikia, wanachukua, wanalima. Kwa hiyo hizi fursa sisi kama Wananzega lazima tuzitumie sana kuhakikisha kwamba tunanufaika nazo. Kikubwa tunaendelea kuwapa elimu wananchi na wananchi wanaitikia kuchangamkia fursa. Kwa hiyo tutaendelea kulima sana, maana tunayo fursa ya ASA kuwa katika wilaya yetu. Yaani mwaka huu tukivuna tunaanza kukamua, kwa hiyo mafuta yataanza kupatikana, na kama nilivyosema kwamba baadaye mwaka huu na ukuja wa mvua tutalima zaidi, tutaendelea kukamua, tutauza hapa Nzega, lakini tutapata na sisi wenyewe wakazi wa Nzega mafuta, lakini pia tutaweza kuuza sehemu zingine mafuta. Tunaendelea kuhamasisha tulime kwa kiwango kikubwa. Kama hivi nimehamasisha serikali za vijiji kwamba yale mashamba ya vijiji, yale mashamba unakuta kijiji kina hekari labda 45, hekari 60, zote tutazitumia kulima alizeti. Kwa hiyo tumeshagundua yale mashamba. Kwa hiyo tunaenda kuhamasisha vile vijiji, halmashauri ziwekeze pale waweze kuwasaidia wale vijana tuweze kupata mashamba makubwa makubwa ya alizeti na tuvune na tukamue mafuta. Kwa hiyo tatizo la mafuta baadaye itakuwa ni historia, tutakuwa na mafuta mengi sana. Mwitikio kulingana na hali ya hewa, kwa sababu mvua hapa Nzega zilianza takriban mwezi wa 12 ndio zilianza kunyesha. Wananchi waliitikia sana kwenye kulima alizeti. Ukizunguka kwenye kata zote, kati ya kata 46 unaweza ukaona nina kama kata mbili tu ambazo hazijalima alizeti. Kata ya Mwamara ambako na maeneo kidogo ya huku Sigiri ambako maeneo yenye majaruba sana, lakini maeneo yaliyobaki yamelima alizeti, kwa sababu Mwamara kule na kidogo huku kwenda Sigiri wana maeneo makubwa ya kulima mpunga. Kwa hiyo maeneo hayo unaweza ukakuta wamelima kidogo alizeti, lakini ukienda Wera, ukaenda kata Nata, ukarudi kata zingine zote Mambali, tuna mashamba makubwa sana. Mogwa, mashamba makubwa sana ya alizeti.